Ndio.
Mimi pamoja na nyinyi wote kufika usiku huu.
Ndio. Unazungumziaje ushindi wa leo hapa Papatu wa goli 2-1?
Ukisema papatu papatu unatuvunjia heshima.
2-1 ndugu yangu.
2-1 ndio Yanga akashinda. Mbona sisi walivyotufunga goli moja mjasema papatu papatu? Mbona mnachanganya maneno? Ongeeni maneno kweli, Yanga akashinda pointi 3.
Ndio.
Msije kusema papatu papatu, hakuna papatu papatu kwenye mpira.
Maana tunavyofahamu kwa ukubwa wa Young Africans na kupata matokeo ya 2-1 si matokeo ambayo yanatarajiwa kupata sasa hivi.
Kwa hiyo ulitaka wapate goli 5-5.
Kama tunavyojua, kama kawaida zenu. Kawaida yenu, kawaida.
Hiyo hamzungumzi uwanja huu Azam kawa kama mtumwa kwa Yanga. Mbona muongei? Mnakuwa na vigugumizi gugumizi kwenye kuongea. Yanga na Azam kwenye uwanja huu, hii leo mechi ya 4. Unajua?
Ndio.
Katika mechi 4 Yanga ndani ya uwanja huu kashinda mechi 3, kafungwa moja. Hamna sare. Sasa hebu tuangalie kwa mfano wewe uwanja huu wa Yanga Azam.
Uwanja wa Azam.
Anaotumia vizuri nani? Yanga Azam?
Watu vizuri Yanga.
Huwezi kupata jibu. Si ushaelewa? Huwezi kupata jibu.
Ndio.
Sisi tunawaambia wachezaji wetu na viongozi wetu kuwa sasa hivi tayari yule hujuma imegeuka upande wa pili, upande wa kwenda kutuumizia wachezaji wetu. Kila baada ya mechi tunapata majeruhi.
Ndio.
Ila uzuri wa uongozi wa Yanga, natoa pongezi kwanza kwa Said Hersi pamoja na wajumbe wake. Wamefanya vizuri kusajili timu yenye quality ya wachezaji wote. Mechi tulienda kucheza Tabora kwenda kulipa kisasi, tulimkosa Aziz Ki, tulimkosa na Khalid Aucho daktari. Ila bahati nzuri tukashinda mechi. Baada ya kurudi mechi ya Kosi, Alidi karudi akaenda kuumizwa makusudi na refa hajatoa filimbi yoyote.
Lakini kuumia kwa wachezaji NASORO si ndio mpira wenyewe, ndio mchezo wenyewe wa mpira wa miguu.
Kuumia kwa wachezaji kawaida, lakini sio kuumizwa kwa makusudi. Khalid Aucho karukiwa na hajapulizwa filimbi na wala mchezaji kupewa kadi. Hii leo umeona Kamiko anaenda kumuumiza makusudi Pacome Zouzoua. Refa yupo hapo hapo, hajatoa kadi yoyote na wala faulu hajapigwa. Si ushanielewa? Hii si tumeona kuwa hujuma imebadilika, hata hivi imeenda kuhamia kwa nani? Kwa wachezaji. Ila kwetu sisi wanajisumbua. Yanga kila siku nakwambia Babu Ali na watu wengine, Yanga ndio timu yenye quality peke yake ndani ya ligi hii. Huwezi kufananisha timu yoyote. Leo unakuja kuona anaumia Pacome Zouzoua, anaingizwa Mzize, mchezaji mwenye thamani kubwa ndani ya ligi kuu sasa hivi kwa wazawa. Azamu anaenda kukaa nyumbani kwake kwa mara tatu.
Baada ya kutoka Pacome hatujaona goli, lakini NASORO.
Pacome anaondoka, Yanga inaongoza goli moja.
Angalia kamera.
Sawa? Anaingia Mzize, anaenda kupigwa chuma ya pili, chuma ya pili inapigwa, Pacome hapo kwenye mbao. Hiyo ndo Yanga Afrika. Ujaona samba, mbona uongei? Uzuri wa Yanga yanafungwa magoli, unaangalia na burudani. Sio sehemu nyingine ngungwa ngungwa.
Watani wanasema wanakusubiri, mpira wenyewe ndio huu.
Wewe unaniambia mimi mtani ananisubiri na kati akakimbia. Kwani hakukimbia? Wewe usiniambie mimi sina mtani. Bora uniambie mtani wangu Azamu. Sababu wewe mtani gani kila siku anapigwa yeye? Una mtani? Afadhali Azamu akinipiga mechi ya kwanza ya pili nampigia, nikimpigia ya kwanza ya pili ananipigia. Ndio mtani wangu.
Uliona pira walopiga jana lile?
Pila gani?
So amelipiga pale kwa Mkapa.
Jana hebu unionyeshe clip ya Simba yote kapiga pasi 5 na kuga 20,000.
Bwana wewe NASORO.
Si nionyeshe?
Oh,
Babu ukitaka quality ipo Yanga Afrika.
wanasema wachezaji wakubwa.